Mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya Kenyatta ambao umeingia siku ya tatu hii leo umesimamishwa kwa muda. Hebu sasa tuzungumze na Gatete Njoroge ambaye anaungana nasi mubashara kutoka hospitali kuu ya Kenyatta. Hujambo Gatete? Tunaarifiwa kwamba wahudumu wa afya wameamua kutii amri ya mahakama kusitisha mgomo kwa muda.
Naam, Mashirima, tunakuja moja kwa moja kutoka katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambapo dakika chache tu ambazo zimepita ni kwamba maafisa wa vyama vya kutetea wafanyikazi katika hospitali hii wameweza kwa kauli moja kutangaza kwamba wamesitisha mgomo huo kwa muda. Hii ni baada tu ya mahakama ya leba kutoa maagizo hapo jana kusitisha mgomo huu. Hii ni baada ya usimamizi wa hospitali hii kuelekea mahakamani hadi pale kesi hii itakaposikizwa na mwelekeo kutolewa. Kwa sasa najiunga tu na Bwana Seth Panyako ambaye ni mmoja wa maafisa wa vyama ambavyo vimekuwa vikipigania haki ya wafanyikazi katika hospitali hii, na labda tu atueleze uamuzi umefikiwa vipi hadi mkasema kwamba msimamishe mgomo.
Vile unavyojua sisi kama viongozi tunaheshimu sheria ya Kenya, tunaheshimu katiba ya Kenya, na sisi hatuwezi kuvunja sheria ya mahakama, kwa sababu tumekuwa mstari wa mbele kusema kwamba tunataka kila Mkenya kuheshimu mahakama, tunataka hata rais mwenyewe awe mstari wa mbele wa kuheshimu mahakama, kwa sababu kama kuna Mkenya yeyote ambaye hawezi kuheshimu mahakama, tutafanya nchi hii ikuwe ni nchi ambayo haiwezi kuwa na uongozi ambao ni thabiti, na hatuwezi kuwa na maendeleo, na tunaweza kuwa na ukosefu wa amani katika nchi hii. Kwa hivyo ni jukumu la kila Mkenya kuheshimu uamuzi wa mahakama. Ikiwa haujafurahia na uamuzi wa mahakama, kuna mbinu ya kwenda mahakamani na kupinga uamuzi huo, na hiyo mahakama ina uwezo wa kubadilisha huo uamuzi. Kwa hivyo sisi kama viongozi ambao tunaheshimu mahakama tumekubali, na umeona wafanyakazi wa Kenyatta ni wafanyakazi ambao wameelimika, wanaheshimu mahakama na wamesema kwamba watarudi kazini na wameanza kuchapa kazi kuanzia sasa hivi. Kwa hivyo wagonjwa wote ambao mlikuwa mmeondoka hospitalini, mnaumia kule nje, tunaomba radhi, sio mapenzi yetu kufanya mgomo ili nyinyi muumie. Sisi tunaomba msamaha, lakini tungependa muongee na hii kitu inaitwa SRC. Na wakati ambapo tunakuja kuleta makaratasi ili muweke sahihi kwamba SRC iondoshwe katika katiba ya Kenya, tunataka mtupe milioni 40 ya kusema kwamba mnaunga mkono SRC kuondolewa katika katiba ya Kenya.
Sasa nyinyi mnaelekea mahakamani ama ni hatua ipi mtachukua sasa?
Sisi tumesema kwamba vita imepelekwa mahakamani na tumefurahi. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaitisha tu pesa hizi zianze tarehe 1 Julai mwezi wa 2021, 2020. Lakini sasa tumekundua tulikuwa tumechinyima haki yetu, kwa sababu kupandishwa cheo kwa Kenyatta ilianza mwaka wa 2012. Kwa hivyo tunataka hii kupandishwa cheo ya Kenyatta ianze 2012, na tunadai serikali marupurupu ya miaka 8. Kwa hivyo tunaenda kuweka kotini kitu inaitwa cross petition, ambayo tunataka kuuliza mahakama kwamba hii 27A ilianza mwaka wa 2012, na sisi tunataka hii 7E iweze kufanya kazi kuanzia 2012, na arrears yote ambayo imeaccumulate kwa hii miaka 8 ilipwe kwa wafanyakazi wa Kenyatta. Hiyo vita vile wamepeleka kotini, sasa wametupa nafasi ya kuuliza hizo pesa.
Naam. Asante Mashirima. Huyo ni Bwana Seth Panyako ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wauguzi, na vile ambavyo umesikia ni kwamba mgomo huo sasa umesitishwa na kwamba wagonjwa wanaweza fika katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta na kuweza kupata matibabu. Kwako Mashirima.